Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mahali ulipo mtoto wa Mungu. Ninakusalimu tena katika siku nyingine hii mpya ambayo Bwana ameifanya. Karibu sana katika asubuhi nyingine ya leo kwa neema na rehema ya Mungu ambayo imetuwezesha kulala na hatimaye kuamka, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu tuweze kushiriki ibada ya leo. Kumbuka kulala kuamka ni neema ya Mungu, hilo usisahau. Karibu katika ibada ya leo, tuombe. Baba mtakatifu, Mwenyezi wa yote, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo Baba umetupatia, umetuwezesha kulala na hatimaye kuamka salama. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako katika maisha yetu. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume kutoka mataifa mbalimbali, bila kujali umbali tulionao, lakini Baba tunashiriki kwa imani tukiamini kabisa ya kwamba wewe ni Mungu unayeketi pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Tazama tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba Baba, tukikuomba utusamehe kwa mambo yote ambayo tumekukosea, tumejikosea wenyewe na tumewakosea wengine ambao ni sehemu ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba Baba, tunaomba utusamehe kwa tendo, kwa neno, kwa mawazo, kwa hisia na kwa namna yoyote vile ambavyo tumetenda. Baba tunaomba utusamehe. Baba tunaomba uturehemu kwa damu yako thamani. Tunapoianza asubuhi hii nyingine ya leo, maombi yetu tuanze pamoja na wewe na hata kumaliza tupate kumaliza pamoja na wewe chini ya mkono wako ulio hodari. Tunasimama kinyume juu ya roho zozote ambazo ziko kinyume pamoja nasi, ziko kwa ajili ya kukwamisha, ziko kwa ajili ya kuchelewesha, ziko kwa ajili ya kututenganisha sisi pamoja na wewe. Baba tunaomba utupe nguvu ya kuzishinda roho hizi, ukatupe nguvu na uwezo wa kusikia na kupokea kile ambacho Baba umekikusudia katika siku ya leo. Fungua akili na fahamu zetu ili Baba masikio yetu yakapate kusikia na akili ikapate kufahamu kile ambacho umekikusudia katika somo la leo. Baba tunalibariki somo hili la leo, likaguse na kuponya mioyo yetu na kuhuisha kupitia damu yako ya thamani. Baba ni maombi yangu hata mimi mtumishi wako nifunike kwa damu yako ya thamani ninapokwenda kulisoma neno lako e Bwana, nikaweze kulisoma sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umekusudia. Baba tunaomba yote ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu mahali popote ulipo mtoto wa Mungu ambaye ni mshirika wa maombi haya, ulijiwekea utaratibu wa kuanza siku na Bwana. Ni furaha yangu kuona ya kwamba tunashiriki pamoja katika ibada hizi, lakini ningependa kabisa ufahamu ya kwamba kulala kuamka ni neema ya Mungu. Tukimkumbusha na kumsihi Mungu wetu aweze kutufunika na kututakasa kwa damu yake thamani na kutupa urejesho wa vyote vilivyokuwa vimeibiwa na adui katika maisha yetu. Karibu sana mtoto wa Mungu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hili ndilo neno la Mungu ambalo tuko nalo siku yetu ya leo, mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Neno la Mungu linasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo mahali popote ulipo mtoto wa Mungu, hili neno haliko kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako wewe na mimi. Neno la Mungu linatukumbusha tuvae silaha za Mungu tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa nini? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani amefanya mambo mengi katika maisha yetu. Shetani ameiba, shetani amechukua, shetani ameangamiza, shetani amepandikiza maroho ya ajabu sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, tuna jambo moja la msingi tu hapa, ni kwenda kuomba kurudisha, kurejesha, kwa kutumia damu ya Yesu, kwa kutumia jina la Yesu. Tunavaa silaha. Tunavaa silaha. Kumbuka hii ni vita, na vita haichagui silaha. Wewe tumia damu ya Yesu kurejesha, tumia jina la Yesu kurejesha. Chochote ambacho nakiona sio sehemu ya maisha yako, tengua, haribu, rudisha kilichokuwa cha kwako. Yawezekana shetani ameachia tabia ambayo sio ya kwako. Hata ukijiangalia kwenye familia, hata kwenye ukoo, unajiona una tabia ya kwako peke yako ambayo ni chukizo machoni pa Mungu, na inawezekana ni tabia usioipenda hata wewe mwenyewe. Tabia ya wizi, tabia ya uzinzi, tabia ya uchonganishi, tabia Yani tabia ambazo sio njema, tabia ambazo sio njema, tabia ambazo sio za Mungu. Maana vazi la Mungu ni utakatifu na matendo mema. Sasa inawezekana shetani ameachilia hayo maroho ama hizo tabia ili zikucheleweshe katika maisha yako ama zikutenge mbali na Mungu, ili baraka uzisikie tu kwa watu wengine. Na inawezekana maisha yako yameharibika kwa sababu ya hayo maroho ama hivyo vitu ambavyo vimeingia ndani ya maisha yako na kutengeneza uhalali. Yani wewe ni mwizi kabisa ndo maisha yako. Wewe ni kahaba kabisa ndo maisha yako. Wewe ndiye mhalifu usiyefaa. Hata wewe mwenyewe unajiona kabisa kweli mimi ni wa tofauti. Lakini siku ya leo ni wakati wa kusimama kama kuhani. Ni wakati wa kushindana na shetani. Maana tunajua si kwa hali ya kawaida, bali katika ulimwengu wa roho shetani amefanikisha hata umekuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya nafasi hii, Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi ya kurejesha. Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa mtoto wa Mungu, haijalishi uko katika situation ya namna gani, tumia damu ya Yesu kurudisha, tumia jina la Yesu kurudisha chochote ambacho unaona kwenye maisha yako hakipo, kimechukuliwa. Yawezekana ni amani, ni mtu umekosa amani, amani yako imechukuliwa. Tuliomba hata jana, omba kurudisha amani yako, omba kurudisha tabia yako ambayo ni asili ya kwako, ambayo Mungu aliweka ndani mwako, ile tabia nzuri ambayo hata wazazi wako wanajivunia. Lakini kama kuna tabia yote aliyoleta shetani inayokufarakanisha na Mungu, inayokusababisha jamii kuchukie, ndio maana unakataliwa, jamii inakutenga na vitu kama hivyo, sema siku ya leo narudisha tabia yangu kwa damu ya Yesu. Narudisha chochote kilichoibiwa na adui. Ameniletea magonjwa, ameniletea maroho ya mafarakano, roho ya kukataliwa, ameniachilia malaana, ninajitenga na laana. Chochote unachokisikia katika maisha yako ambacho sio, jitenganishe nacho. Haya ni maombi ambayo uko huru kuomba. Yawezekana mimi nisitaje kile ambacho unakiomba, lakini wewe omba, kwa sababu ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Ni wakati wa kujitenganisha na mapepo. Unateswa na mapepo, sema kuanzia leo najitenganisha na mapepo, najitenganisha na ndoto mbaya za kuzimu katika jina la Yesu. Twende tuombe. Naomba uweze kurudia maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, mimi mwanao, nikijitenganisha mbali na kila vifungo na kila matendo mabaya na kila roho mbaya na madhabahu za kuzimu. Ninajitenganisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia mbaya, kila roho mbaya iliyopandwa ndani mwangu, ninaitengua kwa damu ya Yesu. Naitengua kwa damu ya Yesu. Laana yoyote iliyopandwa ndani mwangu ninaitengua kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo najiweka mbali kabisa na roho za kuzimu. Ninarudisha roho yangu na vazi langu lililoibiwa juu ya maisha yangu. Ninarudisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Narudisha chochote kilichoibiwa na adui katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako hawa wa kike na wa kiume asubuhi hii ya leo. Tunaomba kwa imani na tukiamini kabisa mkono wako si mfupi Bwana Yesu, hata ukashindwa kuwagusa mahali walipo. Wako njia panda, wanahitaji tumaini kutoka kwako. Wamefika mahali Bwana Yesu ni mateso, ni makubwa, ni magumu katika maisha yao, lakini kwa msaada wako Bwana tunayashinda yote ya dunia. Baba, niosha mkono wako sasa, nikivunja kila kambi ya adui, nikitengua kila pando la adui katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatengua na kuharibu kila pando la adui katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu. Baba, ninaharibu na kuteketeza pando la adui katika maisha ya watoto wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pando lolote ambalo limetokana na ndoto, pando lolote ambalo limetokana na mavazi, pando lolote ambalo limetokana na macho kuona, pando lolote ambalo limepatikana kwa njia ya mtandao, ninalitengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninawarudisha watoto wako mahali Popote wamefungwa huko kuzimu, ninawarejesha kwa damu ya Yesu. Maana kuzimu imetengeneza uhalali, imeweka kwenye magereza uraiani, imeweka kwenye magereza na mashimo ya kuzimu. Ninawarejesha kwa damu ya Yesu haki zao zote, roho zao zote, tabia zao zote, mavazi yao yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika maisha yao kila mahali walipo, Bwana, hata katika nyumba zao, mahali popote Bwana, naachilia damu ya Yesu iwakomboe, iwarejeshe kwa damu yako ya thamani, iwarejeshe, watoe huko waliko kwenye mashimo ya kuzimu. Ninawatoa kwa damu ya Yesu, ninawaleta kwako kwa upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo achia, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya ukahaba toka, achia. Yes, endelea kuomba, damu ya Yesu inapita, endelea kuomba, damu ya Yesu inapita kwa jina la Yesu. Yes, kila maroho endelea kuomba, tengua, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, Baba, ninavunja na kutengua kwa damu yako ya thamani roho za umasikini, roho za madeni, roho za mafarakano, roho za chuki na hila, ninazitengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, tunarejesha vyote vilivyoibiwa katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu. Tazama watoto wako Bwana, asubuhi ya leo wanakuhitaji kwa kiu na mzigo mkubwa, ukarudishe vyote vilivyoibiwa na adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, wamesimama kutumia damu yako ya thamani, wakirudisha vyote vilivyoibiwa na adui, wanatumia damu yako ya thamani kurudisha vyote vilivyoibiwa na adui katika jina la Yesu. Baba, rudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, asante kwa sababu umejibu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Sisi tunaomba machache, wewe Mungu unakwenda kutenda katika mengi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe tena watoto wa Mungu. Ninaomba tu niwakumbushe kuwatumia na watu wengine maombi haya, yasiwe ni ya kwenu peke yenu. Watumieni na wengine huko kwenye magrupu ya familia, kwenye magrupu ya maombi, watumieni ili na wengine neema hii iweze kuwafikia.